Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
AliKiba kupitia kwenye interview moja aliwahi kuifanya siku chache zilizopita, na alikuwa uwanja wa Uhuru wakati wa festival moja ambayo ilikuwa inafanyika pande zile pale. Aliulizwa swali moja kuhusiana na issue nzima ya yeye kutembea na bodyguards, na akajibu akasema kwamba mlinzi wake ni Mwenyezi Mungu, hata akiwa na bodyguard 30 inawezekana kama kuna mtu mwenye nia ya kuweza kumuua anaweza akafanya ama akatimiza adhma yake hiyo, hata kama akiwa na bodyguard wengi kiasi gani. Babu Tale yeye kwenye exclusive interview ambayo alifanyiwa, Babu Tale unafahamu ni meneja ambaye yuko chini ya WCB ama ana manage baadhi ya wasanii kutokea WCB. Kwenye interview na yeye amesikika akisema kwamba ukiona mtu anasema kwamba hataki bodyguard, ujue huyo hawezi kumlipa bodyguard. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe, then baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia anytime popote pale ambapo utakuwepo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Back to the point. Babu Tale ni moja kati ya mameneja ambao wanafanya kazi na WCB na ni moja kati ya meneja ambaye naweza kusema kwamba amedumu kwenye hiyo kazi ama kwenye harakati ambazo anazifanya. Alianzia siku nyingi sana kutokea kipindi kile cha Tip Top mpaka leo Babu Tale bado anazungumziwa. Sasa kwenye interview moja ambayo Babu Tale amesikika akizungumza, amezungumzia issue ya bodyguard baada ya kuulizwa swali hilo, na alichokijibu ni kwamba amesema ukiona msanii ama ukiona mtu anazungumzia kuhusiana na bodyguard na anasema kwamba hataki kuwa na bodyguard na nini, anadai kwamba huyo mtu hawezi kumlipa ama hawezi kuwalipa hao mabodyguard. Na Babu Tale anasema kwamba brandi siku zote inalindwa na brandi, kwa mujibu wa Babu Tale kwamba brandi siku zote inalindwa na brand. Lakini akaenda nje ya box akasema kwamba kwenye maisha kila mtu ana system yake ya maisha. Kuna mtu mwingine anaona fresh tu akitembea mwenyewe ama akiwa peke yake anaona ni sawa, lakini kuna mtu mwingine lazima awe na bodyguard. Sasa AliKiba kupitia kwenye interview moja ambayo aliwahi kufanya kwenye festival moja 2 weeks kama zimepita hivi kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, alizungumzia issue ya bodyguard na akasema kwamba yeye kwenye imani yake haamini kabisa kuwa na bodyguards ama walinzi ambao watakuwa wanamlinda yeye. Anachokiamini ni kwamba Mwenyezi Mungu ndo mlinzi, na anasema kwamba hata hao mabodyguard wenyewe wanalindwa na Mwenyezi Mungu. Na AliKiba akasema kwamba hata akiwa na bodyguard 30, kama kuna mtu ambaye ana nia ya kutaka kumuua, basi anaweza akatimiza adhma yake hiyo hata awe na mabodyguard wengi kiasi gani. Sasa hizo ni kauli mbili ambazo zimetoka kwa watu wawili tofauti, AliKiba pamoja na Babu Tale. Lakini ukizungumzia kwenye issue ya brandi, AliKiba yeye anaamini kabisa kwamba kujibrandi ndiyo ni sawa, ni vizuri kwa msanii ama mtu fulani kuweza kujibrandi kwa ajili ya kuweza kutengeneza na watu kwa ajili ya kuweza kumfuatilia na vitu kama hivyo. Lakini AliKiba ameshawahi kuzungumzia pia the way watu ambavyo wamekuwa wakimjaji na kusema kwamba AliKiba ni moja kati ya wasanii ambao hawavai kisanii kabisa. Yeye anasema kwamba hakuna mavazi ya msanii wala hakuna kuvaa kisanii, kwa sababu mavazi ambayo wanayavaa wasanii, kuna watu mtaani wanayavaa kama kawaida. Anasema kwamba kuvaa hivyo ama kudai hiyo wanavyosema kwamba kuvaa kisanii, anasema ni kucomplicate mambo. Hiyo ni kwa mujibu wa mtu mzima King Kiba. Anaamini hivyo kwamba yeye bila bodyguard, na anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndo bodyguard wake ama ndo mlinzi wake, japokuwa kuna hatua ukifikia ukishakuwa mtu fulani kunatakiwa kuwepo na watu wa namna hiyo. Babu Tale anasema kwamba walinzi ama bodyguard ni lazima uwe nao, kama huna basi inawezekana huna hela ya kuwalipa, lakini kila mtu ana system yake ya maisha. Kuna mtu mwingine hapendi kuwa na bodyguards na anatembea mwenyewe, lakini kuna mtu mwingine anapenda kuwa na bodyguard na timu fulani ambayo kila sehemu akienda lazima atakuwa nao. Maoni yako ni yapi? Niandikie na mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Simple sana, baki na sisi na ujiunge na sisi kwa kusubscribe, then Baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. For now mi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kliki kwenye Instagram pamoja na Twitter unicheki, natumia jina moja tu la Real Boy Ever, REALBOYEVA Ever. Siku hizi hata conductor wa basi upati bila mchongo.